Asante sana Karanja. Mwaniaji wa uenyekiti wa tume ya IEBC Kakai Kissinger alikuwa na wakati mgumu leo kujitetea dhidi ya madai ya kuhusika kwenye ufisadi alipokuwa naibu msajili katika idara ya mahakama kati ya mwaka 2011 mwaka 2014. Kama anavyotuarifu David Muthoka ni kwamba Kissinger hata hivyo alisisitiza kuwa yeye ni msafi kama pamba.
Aliyekuwa naibu msajili mkuu wa mahakama kutoka mwaka 2011 hadi mwaka 2014, Francis Kakai Kissinger alikuwa miongoni mwa wawaniaji wanne ambao leo walikutana ana kwa ana na jopo la uteuzi wa mwenyekiti mpya wa IEBC. Kissinger alikabiliwa na maswali magumu mno kuhusiana na madai ya kushiriki katika visa vya ufisadi. Kati ya visa hivi ni kisa ambapo idara ya mahakama ilimnunulia jaji mkuu mstaafu Willy Mutunga jumba la kifahari katika mtaa wa Runda lenye thamani ya shilingi milioni 310 kutoka kwa aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Nduya Muthama.
Kenyans should never, never, never accuse or hear something has happened to somebody and think that that person is associated with that thing. It's called the pitfalls of public service. So my integrity is unquestionable, and even before the eyes of God.
Wawaniaji wengine waliopigwa msasa ni Erastus Edung Ethekon kutoka Turkana, aliyekuwa karani wa bunge la kaunti ya Nairobi Jacob Ngwele Muvengei na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya umeme ya Kenya Power Joy Mdivo. Zoezi la kumtafuta mwenyekiti mpya wa tume ya IEBC litafikia kikomo hapo kesho, huku wawaniaji wengine watatu wakitarajiwa kufika mbele ya jopo la uteuzi. Watatu hao ni akiwemo Lilian Wanjiku Manegene, Robert Akumu Asembo na Saul Simiyu Wasilwa. David Muthoka, NTV, Nairobi.